Shafi.
Na.
Wewe Shafi, njoo.
Ah, mjomba.
Huko jamani.
Sawa. Sijakuona mbona tia.
Ah, ba. Safi. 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 Huo ndio wanaume sasa. Ukisikia wanaume ndio huo. Huo ndio wanaume. Umeajiriwa sasa.
Ah, vyombo.
Umeajiriwa? Safi kabisa.
Nimeajiriwa vizuri.
Hapo sasa kama umeajiriwa ndo tunatengeneza majukumu ya kiume. Mimi nasimama nanunua unga, kiroba cha unga, wewe unasimama kwenye mboga mboga.
Nimeajiriwa wapi?
Je, anasimama kwenye mambo ya luku na vitu vya asubuhi. Kwisha. Wanaume watatu sehemu moja. Safi, mtu tatu ndani ya chaki moja.
Kazi nimepata wapi?
Si hawa nani sasa sijui sasa nini hao? Ah. Kampuni.
Hawa wanaitwa Sasi by Area, ni wauzaji wa simu. Wanapatikana Kariakoo, Likoma na Masasi, karibu na kanisa la KKKT.
Ndio. Ndio.
Alafu mshikaji wangu tu amenipa nivae.
Eh?
Ni mshikaji wangu na anafanya kazi pale, amenipa nivae. Mimi nilikuwa naosha osha vyombo hapa.
Kwa hiyo kumbe hujaajiriwa.
Sijaajiriwa yeye, yani ni t-shirt.
Kwa hiyo ni bango la matangazo.
Ah, ni mwanangu amenipa tu ni support kuvaa t-shirt.
Wewe omba omba. Shafi unanizalilisha wewe omba omba.
Sio omba omba sasa.
Unaenda kwa watu unaomba nguo uvae. Wewe hapa uvae. Hapa uvae.
Sina msupport mwanangu.
Kwa nini unanizalilisha? Kwa nini unanizalilisha? Unataka nionekane mimi dada na watoto nimewashindwa kuwalea, si ndio maana?
Yaani ni mwana.
Nimewashindwa kuwalea mimi. Sasa wewe mimi matusi yako siyataki, dharau zako sizitaki, Shafi unaenda Vigwaza. Unaenda Vigwaza kwa mama yako. Kwa nini unaomba nguo uvae? Kwa nini unaomba?
Mika
Mimi najua umeajiriwa, kumbe sio.
kanipa ni msupport. Si maana ya kumsupport mshikaji kwa mjomba.
Umsapoti nyumbani kwangu hapa kwa nani? Kwa mjomba hakuna akili, akili.
Ulisi.
Shafi Vigwaza, unaenda Vigwaza. Hizi nguo zako zimekuponza Vigwaza. Mimi sikai na bango la matangazo.
Basi na wavua wa Sasi by Area.